Nijibu. Je, TTCL hawajaiba bilioni 748? Njoo najibu yes au no. Bwawa la Nyerere hawajaiba trilioni 1.48? Njoo na majibu yes au no, sio majibu ya kuniambia we kumanyoko, we kumanyoko, unamtukana mama. Hakuna, hayo sio majibu. Njoo unijibu hizi hela walichukua au hawajachukua, zitetee hizo hela, usinitukane. Sijui mnanielewa. Kwa nini hawajibu hizi hoja?
Kasama wao hawana hoja ya msingi isipokuwa wamebakia tu ni matusi na kutukebei basi. Tamuuliza hoja gani ya msingi atasimama na wewe hapa? Wapumbavu wa Mungu.
Hawawezi kujibu, ndio maana wananitumia message za kunitisha kuniua, kwa sababu
Hawezi kukuua, wewe utakufa si kwa ahadi yako. Hawezi mtu kukuua, binadamu hawezi kukuua.
Kwa sababu hawawezi kujibu.
Utakufa kwa ahadi yako.
Walianzisha kikundi kinaitwa Kataa Maandamano, kimeferi kwa sababu kimeshindwa kujibu hoja zetu. Kile kikundi kimebaki kucharaza kama mabikundi ya wengine wengine au mabaikoko.
Kaka Sama, unajua kwa nini sisi tunapigania nchi yetu? Kwa sababu ya mapenzi na uchungu wa nchi yetu. Wao walikuwa wanapigania kwa sababu wanapewa hiyo tone tone na hawa CCM. Sasa hawawezi kuendelea. Sisi tunapenda kweli nchi yetu, ndio maana tuko hapa. Endelea kaka Sama.
Mnadhani mnanielewa? Wote mliopo hapa mnaelewa sasa kwa nini sisi tunaongea haya. Nayo yaongea sio ya kutunga. Mimi naongea maelezo ya mkaguzi mkuu wa serikali na ninaongea utendaji wa CCM.
Sama, Sama, samahani kidogo. Kwanza kuna jambo hapo nataka unisaidie. Nataka unisaidie hizi. Kwanza nataka tuanzie hapo kwenye mkaguzi wa hesabu za serikali CAG na madeni ya TANESCO. Unajua nimeweka kipengele cha kurekodi, tunakuona rekodi, alafu nataka nimtumie yule jamaa wa Kenya yule wa Mo4 TV ya YouTube, atairusha live, atarusha ile nani hiyo nini yote tukisha rekodi. Kwa hiyo kuna mtu amepanda hapa, simjui mimi simjui, namba nimuulize, amevaa t-shirt nyekundu ni nani? Washa mic tukujue. Nimekupandisha makusudi hapa, sasa nimekuona unaomba kupanda. Washa mic kabla sema hujaendelea.
Sawa kaka. Dr. Harris, samahani, mimi nilikuwa sijaomba lakini request, ila mimi ni mwenzenu, ndio maana mimi ndo akaunti yangu situmiage kupiga nyondo, ila nikija nawapa support kutaptap na comment kama kitu kama hicho, ila mimi sio akaunti yangu ya kupiga nani nondo.
Haya, asante sana, endelea sana rafiki.
Naweza nikaja tena. Naweza ukanishusha maana mimi hapo siwezi.
Ah, sawa sawa, tumekuelewa. Endelea sana.
Okay, ngoja kidogo hapa. Wao wameshakuja hao watu wako wa kurekodi.
Wakati Sama mimi ndo naye rekodi.
Okay.
Ala, wakati unaweka mambo yako sawa, hyper karibu.
Asante, ila sina mengi ya kuongea, ila hii issue hii imekuwa kubwa sana, yaani mambo mengi yametokea kama vile nani, maji hakuna, afu watu bado wanamshabikia huyu kiongozi haramu. Yaani kuna kazi kweli yani. Yaani wamekuwa matondogoso, watu wengine wamekuwa matondogoso, machawa, yaani wengine wamekuwa kama sijui niweke kwenye grupu gani, naweke tu kwenye grupu la mashoga tu. Mi naona tu nani cha msingi hapa so kumkataa tu, ni kumkataa na kumnani na kumnyonga huyo kiongozi haramu, kwa sababu sioni kazi yake. Ametuharibia nchi sana, kaua watu wasiokuwa na hatia. Na hapa juzi nimeona sijui nani huyo wa Arusha, ni kijana tu, nyie mmemuua kwa makosa gani? Kwani ameiba? Hajaiba, wewe unamuua, wewe unamuua bila hatia yoyote, wewe unategemea nini? Hapa cha msingi waondoke tu, we don't need them anymore, they're just motherfuckers, rubbish.
Karibu Nuru, wakati Sama anataka kupiga kutupa zile nani za mtu wa tatu zile kodi. Karibu Nuru na wengine wako hapo.
Ah, unasema Sama anataka kufanyaje?
Kuna yale mauchafu yale yaliyoyabaini CAG pamoja na madeni makubwa ya TANESCO yale tunarekodi, tutarusha baadhi ya channel fulani za Kenya, tutarusha kwenye YouTube baadhi ya channel fulani za Kenya.
Ah, okay.
Yeah. Karibu sana.
Ah, mimi nafikiri mi hilo nimeongea sana, ila niko hapa kwa ajili ya kusupport movement. Litakalo kuja nitazungumza.
Karibu sana, tuko pamoja brother.
Asante.
Haya, mwingine aendelee kuongea hapo. Nani? Ndikumana bwana, umepanda muda mrefu ulikuwa hujaongea.
Habari za jioni. Natumai wote mko wazima na mimi kwa upande wangu mzima. Mimi kwa kweli nakuwaga hapa kila siku nawasikiliza, yani sisikii raha kama sijaingia kwenye nondo, imekuwa kama dawa yani, kama sijapata dozi ya malaria. Yani nawasikilizaga, nakujaga na akaunti yangu nyingine, namsikilizaga Damwana, nawasikilizaga wote, Nulvazi mdogo wangu, wote nawasikilizaga. Ile akaunti yangu nyingine sio ya kuzungumza. Leo ndo mara ya kwanza uwaga nabakiaga tu chini na kutaptap kwa sababu sio muongeaji. Lakini kwa kweli, yani kazi mnayofanya ni kazi kubwa sana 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 sana. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hilo. Yaani inabidi tushikamane vile tumepanga sasa hivi kwamba itakuwa tarehe 29 makumbukizi ya ndugu zetu ambao walofariki. Tunataka serikali tuambie, je, ndugu zetu wako wapi? Wako hai au wamekufa? Tujue makaburi yao yako wapi, watuonyeshe na tujitahidi jamani, naomba tujitahidi tuongee kwa busara kwa sababu kuko watu wengi, saa ingine tukikaa tunasikiliza, tuko na wazazi, tuko na ndugu wanasikiliza na watoto. Kwa hiyo tuwe tunajitahidi tunaongea lugha za busara. Ndiyo kweli, saa nyingine hawa watu wa wenzetu hao wengine wa pembeni wanakujaga vibaya, kwa hiyo mtu lazima unakuwa wakija vile vibaya, na wewe unakuwa una panic, unaona. Kwa hiyo sawa, ndio tu tunajaribu kuzishikilia hasira zetu, lakini serikali kwa kweli imetuchosha. Hii serikali sio. Mimi mwenyewe nina machungu na machungu makubwa. Dada yangu mwenyewe nimemtumia simu, serikali ya Tanzania, wale mapolisi wa Tanzania wale walivyokuwa yani ni washenzi. Nimemtumia dada yangu simu, wanaenda kumkamata dada yangu, wanaenda kumkamata kisa eti wanamwambia simu ya wizi, wanambambikia kesi. Wanambambikia kesi dada yangu, anasema kesi simu ya wizi. Mimi naambia, nasema hapana, hiyo simu ilikuwa ni ya kwangu mwenyewe, nilikuwa natumia, nimetumia hiyo simu kwa miaka, leo naituma huko iweje? Wanasema oh, namba zinafanana. Naambia hapana, usikubali huo, huo ni ujinga. Huo ni ujinga kabisa. Wanataka kumpeleka wao wakamfunge waende mahakamani. Sasa no, usitetereke, nenda mahakamani, tutakutafutia lawyer. Baada ya kusikia kuambia, wasema wao utakutafutia lawyer, wamekimbia mpaka leo simu hawampigii simu, wamemsumbua aende kuripoti kila siku, amelala polisi karibia siku 2 sijui siku 3, alafu anakwenda kule kila siku, anamzungusha, anakwenda anarudi, mpaka leo simu imepotea. Mimi nimemwambia jaribu kufuatilia. Kwa hiyo ile ni serikali gani ambayo haiwaonei huruma wananchi wake? Madawa hakuna, huduma za muhimu hakuna, tuna vitega uchumi chungu mzima, lakini hivyo vitega uchumi vinafanya nini? Vinawasaidia nani? Wazee pale wanahangaika, mzee wa miaka 70, wa miaka 80, wa miaka 60 wakokota makopo barabarani. Mbona nchi za wenzetu tunaona watu wanalipwa, wazee wanalipwa kwa hiko kidogo chao ambacho wanakipata kwa vile vitega uchumi vyao wako navyo, inawasaidia watu wanapewa dawa bure wakenda hospitali, watoto wanalipwa pesa, eh? Mtu mgonjwa unasaidiwa, ukiwa mzee unalipwa. Sisi tunashinda wapi? Wanataka tu wenyewe wajifaidishe. Alafu huyu mama mimi ananiuzi, we unaenda Kizimkazi, unaenda Kizimkazi, unaenda kufurahia, unafurahia kitu gani? Chenye kinachokufurahisha wewe kitu gani?
Unaona kabisa watu hawakubaliani na wewe, watu hawakutaki, lakini bado unajilazimisha, unajifanya kwamba nchi iko na amani. Amani gani iliyokuwepo? Kila siku tunasikia watu wameuawa, watu sijui wamefanywa hivi, unataka kulazimisha watu nchi ina amani. Amani gani iliyokuwa na amani? Eh? Kwa kweli nchi hapana jamani, tufanye juu chini jamani, hii nchi hapana. Hata humu humu tu kwenye mitandao ambao sisi tunasema hivi hivi, ni kupaza tu sauti, kwa kweli ni kupaza sauti wenyewe tu, iko siku watakubali, wataachia. Lakini tukisema tu jamani tuvunje hii tusielewane, na jamani tuwe makini. Jambo jingine nataka kuongea na kuaga sana, kila siku nasikiliza, ikifika wakati wa maandamano, watu yakishapangwa maandamano yatakuwa tarehe fulani mwezi fulani, kuko watu ambao wanajitokezaga kuanza kuleta maneno maneno. Inatakiwa kuwa makini sana nao watu. Wale watu sio watu wazuri, ni watu wachochezi. Wakishaona watu wameendelea kwenye mstari, wanataka wajiingize katikati ili waje kuharibu ile movement. Kwa hiyo jamani, tuwe makini, tusikubaliane na mtu yoyote ambaye analeta habari kutoka upande wa pili. Huo ndo ushauri wangu jamani. Mimi nashukuru niko pamoja na nyinyi. Mimi sio mwongeaji sana, na kuaga tu kazi yangu ni kutaptapu na kunyaga na laini yangu nyingine. Hii hapa ndo ya kupandia ile na kuaga tu, si hairuhusu kupanda, unaona. Lakini nawasikiliza na furahi, yani jinsi tunavyoipigania yani. Na kina kaka Nurvazi, mdogo wangu kaka Sama, yani wote, yani wote wote siwezi kuwamaliza kuwataja. Yani mnajitoa kwa kweli, nawaombea Mungu, Mungu awalinde, awasimamie mpaka mwisho tujue kitakachoeleweka kwa kweli. Yangu ni hayo tu, tuko pamoja, niko hapa chini naendelea kuwasikiliza. Asanteni sana ndugu zangu.
Maana asante sana kwa nondo zako kali sana, umetupa faraja kubwa sana, tukaona kwamba tuko pamoja. Sasa anayefuata nani? Kaka Nurvazi ndo next ama nani mwingine alikuwa mwanzo? Haipa.
Kuna mtu hapa amepanda anaitwa Brown.
Brown UK, Brown UK, fungua mic karibu.
Brown ongea, kwa sababu sisi mimi kama host nimeseti kawaida, sijaseti automatic. Kwa hiyo mtu anayekuwa anaomba request anakuwa anaonekana. Kwa hiyo muomba request mwenyewe, ongea. Na kama huwezi kuongea,
Dr. Harris, tuko nje ya muda, kwa hiyo kama mtu hayuko tayari kuongea unamshusha chini na tap tap, akiwa tayari ata request kupanda tu huku tuendelee kuliko kupoteza muda.
Sama, karibu endelee.
Endelea.
Sama, karibu endelee kama uko tayari. Nataka niongee jambo moja hapa. Nataka niongee jambo moja hapa. Hawa wauaji wanatakiwa walielewe, walisikie na walielewe vizuri. Bibi yao ametapatapa sana, ametapatapa sana kila kunapokucha anatapatapa, wanamyumbisha tu kwa sababu tayari ubongo ule umeshahama. Mwanzo kabisa alikurupuka akaunda tume ya Chande, eti ile tume eti inaenda kuchunguza kwa nini watu waliingia barabarani. Haya, imekuja nao na upumbavu wake. Haya, kaunda tume, kwa nini ni wakina nani wametoa mshiko ili watu waingie barabarani? Sasa tunamwambia hivi, akimaliza hiyo tume yake kwamba akina nani wametoa mshiko, ili tuongee lugha moja, anatakiwa aunde tume ya tatu. Hii tume ya tatu sasa hii tume ya tatu ambayo atakuwa iunde, maana tume zote ya kwanza tunajua kijinga, ya pili ya kijinga, sasa tunataka ya tatu. Hii ya tatu bwana akisha aiunde, yani tunamwambia nyinyi si mko hapa, nyinyi matisi si mko hapa, nimeshawaona wengi na maani si mko hapa. Iundwe na huyu bibi yenu aiunde tume ya tatu sasa, maana sasa hivi kashaunda tume mbili. Tume ya tatu aiunde, aipe hadithi za rejea, awambie hivi, Nendeni mkachunguze, mniletee taarifa nani aliyetoa amri ya watu kuuliwa, ni wakina nani waliotekeleza amri ya kuua, silaha hizo zilizotumika kuua zilikuwa ni namba zipi na zilikuja nchini mwaka gani, maiti zilizochukuliwa zikafichwa kusikojulikana, nani alizificha. Hiyo ndio tume ambayo sasa itakuwa ndio ya wananchi. Hizi zingine zote takataka tu. Hiyo ndio itakuwa tume ya wananchi yenyewe, ambao sasa ndio wananchi wenyewe, yani ambao ndio wenyewe kabisa uji, sio hizi za kina Shabani Lila, hizi za kiuni tu. Endelea Sama, kama ushakuwa tayari endelea, kama hujawa tayari nipandishe mtu aongee hapo wakati unajiandaa. Ya, ingawa tujaribu kuingiza ingizo jipya hapa tumsikilize, maana kuna watu wameomba wengi hapa. Mimi nakupandisha unaongea, ukishindwa kuongea unadondoka chini. Haya, karibu. Karibu, tumekupandisha sasa hivi. Okay. Yaani wewe ukiomba tu request hapa tunakupandisha, lakini ole wako sasa usiongee. Tunakuja kwa mwingine huyu. Huyu nafikiri sijui ni mwenzetu huyu. Haya. Huyu ni Soweto. Soweto nafikiri sijui nitakuwa sijakosa. Soweto ni mwenzetu. Soweto karibu. Soweto fungua mic. Au
Paris ni mwenzetu, ni mwenzetu, ni mwenzetu.
Ah, okay.
Tuendelee.
Sawa, basi zima mic. Okay. Haya, tunakuja hivyo tutaelewana. Kale nifungua mic. Mimi nakupandisha kwa sababu umeomba mko wengi hapa. Kale nifungua mic. Kale nifungua mic.
Ni mimi na mimi
Nimekupandisha. Ndio.
ile network yangu ni nini sio?
Umeomba request hapa tukakupandisha uzungumze. Karibu sana.
Okay. No, basi ngoja niongee habari zenu kwanza. Mi ni Sharon, kama mnanipata sijui au vipi?
Salama. Sharon,
Okay. Yeah.
ni Sharon.
Yeah.
Oh, Sharon. Nuvazi, unamjua Sharon? Nuru, Nuru wewe mkongo.
Tunamjua.
Haina haja ya kunijua, ngoja tu niongee, sio lazima tujuane.
Okay, sawa. Tuendelee, tuendelee. Tuendelee.
Dr. Harris, mwacha aendelee kupiga nondo. Karibu dada, karibu.
Haina shida, haina shida.
Okay.
Point.
Mi naomba niongee na kaka Nuru hapo, nimuulize kitu kimoja ama niongelee kitu kimoja ambacho ni cha mwenzetu One Love. Tunajua wote kwamba One Love yupo kwenye shida, lakini tumekaa kimya, hatumpazii sauti kwa kusema kwamba yupo kisheria tayari. Sidhani kama hii kitu imekaa sawa.
Na tunaendelea nayo, tuendelee na mengine. Tunaendelea kuifuatilia, tuendelee mbele. Hilo linafuatiliwa, uongozi unajua, linaendelea kufuatiliwa. Humu TikTok ni barabarani, watu wanafuatilia.
Naomba nimalizie basi. Tunaposema tunakaa kimya, mambo yapo kisheria tayari, hakuna mtu ambaye hajui kwamba askari wa Tanzania hawana sheria.
Endelea.
Kwa hiyo tunaposema tufate sheria kila kitu, sidhani kama hii kitu imekaa sawa. Tutapotezana kila siku hivi hivi kwa kusema kwamba tunasubiri sheria zifate, sheria zifate mkondo wake, hali ya kuwa mtoto mwanamke mwenzetu ama mpambanaji mwenzetu yupo hatarini tayari. Jamani, kule polisi sio kuzuri. Huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa tatu. Mwenzetu yuko hatarini tayari, lakini sisi tunakaa kimya kwa kusema tusubiri sheria. Tanzania gani mtu ambaye hajui kwamba Tanzania haina sheria? Askari wanaua watu kila siku, tunasema kwamba tusubiri sheria.
Sikiliza, sikiliza we Karini, we Karini, we Karini, hebu sikiliza wewe, hebu sikiliza. Sasa hivi watu wanauliwa. Sasa wewe sasa hivi unaposema hivyo, unapopiga kelele hivyo ndo anaenda kukamatwa. Lema Shonza, ngoja tukwambie basi, ngoja tukueleze sasa.
Hapana kaka Sama, subiri ni
Lema Shonza, si unaona amekamatwa kwa sababu ya kupiga makelele kwenye mtandao, kwa sababu watu ngoja basi, watu wameshafanya, wameshaweka kila kitu, yani unavyoona hivyo watu wanafuatilia, watu wameshaweka kila kitu.
Tunajua.
Sasa nyewe mnataka eti tuanze eti hivi Free, free, free One Love. Unadhani atatoka kwa mwendo huo? Hapana, kwa sababu hivyo ndio unamtengeneza.
Mbona kaka Sama, mbona tulipazia sauti watu wengi na wakatolewa?
Nisikilize basi, kipindi cha kina Afrikana sio sasa hivi.
Subiri basi Sama amaliza. Unaweza kumute Sama amaliza, alafu utaendelea.
Sikiliza ba, ngoja tumueleze, ngoja tumueleze.
Tusiwe kama sokoni hapa na kuomba.
Kipindi cha kina Afrikana sio sasa hivi. Sasa hivi watu wanakuua, sio sasa hivi. Kwanza wewe unapopiga kelele hivi, wakishajua ndio yeye alikuwaga anafungua live, watakuacha vipi? Wakati yeye alikuwa anafungua live ya masaa 24. Sasa watu wanataka tumpigie kelele mpaka wakamjue jina lake halisi. Hebu sisi ndo tunamsaidia asife.
Sawa kaka Sama.
Ngoja basi, ngoja tukwambie kwanza kwa nini tumefanya hivyo. Mimi ndio mtu wa kwanza kupewa taarifa za One Love, na mimi ndo nilikuwa nataka kufanya hivyo mnavyosema wewe. Watu wote wakasema, Sama, usifanye hivyo, tutamfanya afe. Mimi ndo mtu wa kwanza, siku anakamatwa nikamtumia Nuruvaze bana, hii sasa tunafanyaje? Watu wakasema tuipeleke kwa watu wengine, ndio tukaanza tukajadiliana sisi, tukamwachia mtu majukumu aliyosema basi niacheni ili mimi nashughulikia. Ndivyo ndio tunapofanya, na watu wanakwenda wanamuona. Wewe ulishakwenda kumuona? Wewe ulishaenda kumuona? Wewe nakuuliza, fungua mic, ulishaenda kumuona?
Kaka Sama, naomba niongee basi, naomba
Piga kelele mitandaoni tu, anataka wengine waje.
Nakuuliza swali kwanza, nijibu swali.
nimalizie.
Wewe ulishachanga?
Subiri sasa niseme.
Sama,
Mimi mpaka nasema
Ngoja kwanza tukuulize
sema kaka
hivyo nina sababu za msingi ambazo
Huyu ameleta taharuki bwana, tuacheni mambo ya One Love na kuombeni, tuacheni mambo ya One Love, tuendelee na stori zingine.
msije mkawa mnakuja kutafutia, msije mkawa mnakuja kutafutia sifa.
Leta taharuki huko.
Nisikilize, hebu zima mic kwanza, zima mic kwanza. Msije kutafutia sifa kwenye live eti kwa sababu eti ukipiga kelele uonekane ni mcha Mungu. Sasa hivi kuna watu wanapata misaada bila kupiga makelele, kwa sababu kupiga makelele ndio tumefarakana. Tumefarakana kwa sababu gani? Tumefarakana kwa sababu ya mapigo makelele. Wewe sijui nani anataka hela. Sasa hivi kwa nini unatuona hatufanyi? Wewe hujui kama kuna watu wengine tumewasaidia hapa katikati? Wewe unajua kama kuna watu wengine tumeshawasaidia, tunachanga watu watano sita tu, tunawapigia watu wa Marekani, tunawaambia bana, kuna mtu huyu tumsaidieni. Wanachanga watu watano bila nyewe kuwaletea hapa kwenye live. Kuna mtu tumeshamsaidia saizi anaondoka kwa sababu ya bila kuambieni nyie. Hivi mnadhania sisi tungekuwa tunataka kila kitu tupige makelele hapa, tutafanya Le Mashonza tumepiga kelele, si huyo huko amepewa kesi ya kuua polisi. Le Mashonza amepewa kesi ya kumuua polisi. Haya, mtaenda mkaijibu nyie kwa sababu ya kupiga makelele. Hawa watu hawa polisi mkipiga kelele si watajua yule alikuwa anafungua live. Kuna msamaha hapo? Wewe kuna msamaha, utachomoka hapo. Alikuwa anafungua live ya masaa 24, utamchomoa? Sasa hivi hawamjui jina, nyie ndio mnasaka kusababisha. Sisi tumekaa kimya, sio kwamba hapati msaada. Kuna watu wengine sasa hizi kuna juzi tumemsaidia mtu sisi hapa, siwezi kukuambia, tumechanga watu watano tu. Tumechanga watu watano tu, tuambie bana bana, hebu tumsaidieni huyu. Hatuileti hapa kwenye live tena. Tumeacha upumbavu kwa sababu tunagombana kwa misingi ambayo haina maana. Sasa nyewe eti mnataka tuanze kupiga makelele kwenye malive sisi? Ça va? Ça va bien? Ah, un peu. Ça va. Oui, oui. Tu es ici maintenant? Ah, ok. Ah, ok, ça va. Merci. Hein? Ok. Mnasikia? Non, moi, je suis là maintenant. Ici. Ça va? Ah non, ça va, ça va. J'ai parlé avec quelqu'un. Oui. Ok. Sikilizeni. Sasa unacheka hata hujaelewa nilichoongea. Sikilizeni. Sikilizeni mimi ninavyosema. Tunapopiga kelele, kwa mfano hapa tujuani majina. We Karini unijui mimi jina la kwangu nalotumia halisi na majina ya babangu na nini hamnijui. Kwa hiyo kama inatokezea kesi mkianza watu wataanza kupeleleza anaitwa nani yule, wanalipata jina kule polisi, mnamtengenezea kesi kubwa.
Ni kweli kaka Sama, lakini kaka Sama nimekuja kusema hivyo kwa sababu mimi ni mhanga tayari wa hizo issue, ndio maana nimekuja kusema hapa.
Nisikilize, tunajua tunajua.
Mimi nimekamatwa, nimetoka ndani, nina wiki moja tu niko nje, ndio maana nimekuja kusema hivyo.
Hebu ngoja tukuulize, nisikilize sasa, nisikilize, ngoja nikwambie, nisikilize tukwambie, Kuna serikali ya kuionga pale pesa ya hivi? Wewe si unataka tuchange hela? Kuna serikali ya kuionga tukamtoe hii serikali inayochana matu matako?
Hapana, hela.
Wewe unajua tumefanya nini?
Sijasema tuchange pesa.
Ah, wewe unajua tulichofanya nini kwa One Love? Wewe unajua? Wewe unajua nini mpaka dakika hii tumefanya nini na tumefikia wapi? Unajua? Tatizo mnataka
Haya mambo ya One Love tungeendelea na Nondo, manake naona tunapoteza muda mrefu kwa ajili ya One Love.
Tatizo mnataka kukuza mwambo. Haya mambo wameshachukua. Hebu acheni upumbavu. Haya sasa hivi hii sio serikali ya kusema free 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 free, mnaenda kumuua. Hii serikali sio ya free. Umeona mwenzao kakatwa matako. Mnajua yule makatwa matako yuko wapi saizi? Watu wameshamfanyia maarifa, wamemkimbiza Kenya. Yule aliyekatwa matako. Wewe unaelewa? Sasa wewe unataka, hebu tulieni. Mkianza kumpigia kelele, Rehema Shonza amepewa kesi ya kumuua polisi kwa sababu mnampigia kelele. Alikuwa dada mpiga nondo mzuri kwenye hizi live. Sasa nyewe mkija hapa na mamiemko, nendeni mkafungue live mpige kelele kule. Sisi tunajua nini tunacho. Sasa nyewe mnaenda mnaharibu yaani hizi live hizi. Yaani mnataka kila kitu mwe mnaambiwa. Tulifanya siri hapa, tumegombana wote. Tukasema tuhitaji mtu kuchangisha hela saizi, upumbavu hatutaki. Sasa nyewe mnataka eti tuanze hapo. Afrikana kulikuwa sio kama hii ya One Love jamani. One Love ni mfunguaji wa live ya masaa 24, anajulikana kote kule Marekani, wapi mpaka kwenye nani hivi. Mkimng'ang'ania mpaka ajulikane jina lake afungwe maisha, ndio mnafurahi? Hebu kaeni kimya, kaeni kimya. Watu wametulia, wanafanya mambo hapo, mawakili wameshawekwa kibao. Sasa mnaposema kwamba eti mambo ya kisheria haya, tukamtoe kibabe Polepole, yuko wapi? Mdude yuko wapi? Ambao ana grupu kubwa la Chadema, ndio uje sisi wa TikTok. Mdude ana grupu kubwa la Chadema kabisa, yuko wapi? Chaula yuko wapi? Hebu acheni miemko ya kupiga makelele hivyo. Yaani nyewe mnadhani tukianza kupiga kelele hapa ndio kumtoa? Sasa hivi hii serikali inaua kabisa. Tukipiga kelele watapeleleza yule anaitwa nani ili wamuumize zaidi. Ni afadhali hivi watu hawamjui. Ni afadhali hivi watu wamjui, watu wanashughulikia zamana. Sasa nyewe mnapo yani hizi ni kiki. Hizi ni kiki. Hata nimeikuta hiyo hiyo ya One Love kwenye live za watu wa upande wa pili. Sasa nyewe mnataka tu eti tumechanga pesa hapa. One Love hatujamchangia milioni 6 hapa. Mbona mkusema? Tumemchangia hapa milioni 6, mbona hiyo hamsemi? Hii watu wamesema wanaipiga kimya kimya kwa sababu nini? Tukipiga makelele tutamuumiza zaidi. Ndivyo tulivyokubaliana sisi, tumefanya kikao chetu. Sasa nyie mnataka tu eti tuseme mnavyotaka nyie. Hapa sasa hivi hawa wote mliopo kwenye live hapa, wengine majina sio ya kwenu. Huyu hapa anaitwa Nyamanyama, akikamatwa anaitwa Nyamanyama. Mkianza Nyamanyama, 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 watu anatoka mpaka watu watampata jina lake. Wakimpata jina lake ndio muone tena, ndio muone tena. Hii serikali haiwezi ikakusamehe. Ndio maana watu tunaona ni heri jina likiwa lijulikani ni rahisi kumtoa, lakini akishajulikana ni ngumu kumtoa. Rehema Shonza alivyojulikana, umemwambia kesi anataka kuua polisi. Sasa wewe utamtoaje hapo? Saizi ndio imefanya imewekwa juu chini, wanamshughulikia dhamana. Rehema Shonza atatoka hivi karibuni kwa dhamana. Hali kadhalika One Love watu wanashughulikia. Sasa nyewe mnavyotaka, mnataka kutuchezesha live za upande wa pili. Wao hebu achaneni nao. Hapa saizi kuna watu wengine wana shida, tuna wa connect tu kwa watu wa Marekani, Uingereza. Kwa mna mmoja, kuna mmoja kasaidiwa juzi hapa bana, mimi na shida. Ni una uhakika watu wakajiridhisha kweli ana shida bana, hakuna mchango. Nenda kwa mmoja jamaa yuko Marekani, wewe nenda kwa jamaa yuko Sweden, wewe nenda jamaa yuko Norway, wewe jamaa nenda huko Ujerumani, unataka shilingi ngapi? Kadhaa. Ah, okay, watakupa hao. Amemaliza swala lake kwa njia hiyo, amemaliza swala lake kwa njia hiyo. Lakini mapamba, yani mnataka si mnataka kila kitu tuwe tunawaambia. Sasa angalia saizi hapa sasa hivi tayari nimeshasema hivi ni uchonganishi. Li mtu litakuja nisema linalala juu ya mti. Kuna li mtu litakuja nalala juu ya mti kwa sababu limesikia kaka mchongo nimekasema. Ndio upumbavu hatutaki.
Huu ndio unatusababishia tunapoteza grupu letu linapungua. Grupu letu linapungua kwa upuuzi huu. Lakini tulivyokuwa tunaenda kisirisiri tunafanikiwa. Hata polisi wenyewe hawezi kujua. Kimya kimya. Sasa nyewe mnataka kila kitu tuwe tunaanika. Acheni hizo bana. Hebu acheni kutafuta kiki kwa kupitia kwa mtu. Hata juzi watu walikuwa wanatafuta kiki tu kupitia kwa mtu. Wanakosa watu kwenye live, wanakuja sasa, wanakuja hapa kupiga makelele tu kwamba mmekaa kimya. Sisi ndo tunaweza kumtoa. Sisi tutamtoaje? Sisi tumefanya mipango, ndio maana wametuambia jamani, msipige kelele. Kwa nini? Mkipiga kelele litajulikana kule jina anatumia nani. Tumieni, tukaeni tu kimya, sisi tumeshajua tunafanya nini, na hakuna mtu anapendwa kama yule. Watu wanashughulika. Mimi ndo nasema hivyo. Hawa watu mnawapokea, wakati mwingine hosti, watu wakija na sera hizi mshushe tu, kwa sababu hilo swala linajulikana kabisa na wanaoshughulikia nani na tuliye mkabidhi ni nani, na tunajua kila kitu kinaenda vipi na anaenda kusalimiwa. Sasa wanachotaka nini? Nimemuuliza mimi huyu, yeye alishaenda yeye kama yeye. Kuna vitu vingine msiwape kiki hawa. Hii ya One Love imekuwa kiki saizi ya kuongelea kwenye mitandao. Hawajui kama ndio wanaenda kumuumiza kabisa binti wa watu. Hivyo mnapompigia kelele mnamuumiza. Sasa hivi mnako kwenda kwenda hivi mtaanza kumweka picha yake kwenye mitandao.
Sawa sawa, basi Sama Cliff huyo ameshashuka na tuachane na hiyo issue yake.
Hebu fikiria Dr. Alice, fikiria Dr.
Okay, yeah.
Alice wakimuweka picha zake kwenye mtandao tutampata tena? Eh? Akija ajulikane picha yake kwenye mtandao tutampata? Si ndio watasema kumbe ndio wewe, kwa sababu ana ushahidi. Yule binti ana ushahidi.
Sawa, asante sana. Asante sana Sama. Naomba nimtambue huyu mtu anaitwa Jonathan. Jonathan, fungua mic tukutambue hapa. Fungua mic tafadhali. Jonathan, fungua mic tukutambue. Umejoin. Shakahola, anakwenda Shakahola huyo. Ushafanya kazi Sama. Haya sawa. Haya, 95. 95 huyu ni bila shaka ni 95.
Naam, ndo mimi kaka,
Hmm?
ndo mimi naeleweka hapo, naweza nikachangia au?
Ah, mimi sikuelewi. Unaeleweka lakini mimi sikuelewi, nataka na mimi nikuelewe pia.
Oh, mi ndo natumika kwa hiyo jina na nafahamika vizuri tena vizuri sana.
Okay, sawa.
Mi ndo mdau sana.
Sasa bwana mlioko hapo wote Nyamanyama, Sama Cliff, Miriam, nataka ni wakabidhi jukumu hapa la kuendesha live kama dakika chache na natoka. Hii naiendesha kwenye kompyuta. Kwa hiyo naomba muendelee. Kama dakika kadhaa nitakuwa nimerudi. Kwa hiyo bila shaka wewe Sama Cliff ni full moderator, nani Miriam wewe ni moderator? Hebu angalia hapo. Miriam, wewe ni moderator?
Miweka kwenye mimi akaunti hii sio moderator, mimi ni ile akaunti nyingine ndo moderator.
Miriam sawa, Miriam wewe ni moderator.
Kama kaka Sama hapo moderator anatosha, manake yeye ndo anajua anapitaga nao juu kwa juu.
Na wengine watakiwa mnashughulikia kwenye message huko. Japo hawawezi kupanda automatically kwa sababu
Namba ziko chini jamani, tutapchapu basi wakati tunasikiliza haya mambo. Kaka Sama da, sukari imempanda ghafla, kakachukia sana.
ya
Tutapchapu ili tuwe stable.
kwa hiyo Nyamanyama na wewe unakaa hapo.
Yaliyotupata jana kwa Nuru.
Okay, sawa.
Unajua hii kitu imeanza kuongelewa upande wa pili tangu juzi, sio kwamba nini.
Wanafanya kusudi, wanataka kumchoma kaka Sama, wanafanya kusudi.
Sasa hivi wanamchoma tu binti wa watu eh?
Jamani, ngoja kwanza.
Sasa hivi walivyoanza
Mnaweza kupandisha. Sama, unaweza ukapandisha watu.
wakianza na kuitembeza na picha yake, kweli ndio tutamtoa kweli kwa mwendo huu?
Wanajua wanachokifanya.
Kuna wanamharibia tu, wanamharibia.
Sama, unaweza ukapandisha watu.
Mimi sina uwezo wa kupandisha, naona nimebonyeza. Wanamharibia yani mpaka inasikitisha, wanamharibia kabisa.
Mimi ni toto full upandisha watu.
Wanafanya kusudi tu.
Mimi
Siku nyingine mtu kama huyu akija kakasema, wala usijielezee, hamna taja ya kumjibu, ni kumshusha tu.
Nimewakuta kwenye live moja kabisa wanajadili, nimewakuta kwenye
Au si anataka kwenye grupu la kina
Jamani,
live moja
Trump huyu.
mie ni moderator, nimpandishe mtani wangu huku kiboko yangu Mafioso.
wanajadili.
Mpandisheni Mafioso aje kuteleza.
Huyu mdada sija kapanda tena huyu.
Umefanya vizuri sana kaka Sama. Sasa leo tumejifunza kitu. Siku nyingine ikitokea hakuna haja hata kupoteza muda kujielezea, ni kumfyeka tu, kwa sababu hawa wanataka kuanzisha chokochoko kumharibia yule binti.
Jui maskini inakuwa inapendeza kwa sababu anaweza akapata dhamana.
Tolewa free polepole, haya majitu ameshakuwa sugu, hayastuki tena. Ingekuwa free na inaachia mtu, wangemwachia kwanza polepole, kwa sababu anajulikana hadi Umoja wa Mataifa, anajulikana mpaka nchi za nje, kwa sababu alikuwa barozi. Hiyo kitu ni mbaya sana. Siku nyingine haina haja hata ya kujielezea sana, ni kumfyeka tu juu kwa juu. Jamani, tutaptap live namba bado ziko chini, watu 200 wote tutaptap huku tunasikiliza, ili tuwe stable. Power TikTok ni kutaptap, usisubiri kuambiwa. Mtanganyika tutaptap.
Nimeseti kwenye kurekodi automatically. Kwa hiyo utakapoanza kuleta zile madeni ya CAG pamoja na TANESCO itakuwa inajirekodi moja kwa moja. Mr. Summer Cliff na moderator hapo Miriam pamoja na msaidizi wako Nyamanyama pia Nyamanyama Nduvazi pia naye ni moderator yuko hapo.
Mimi bado hujanipa moderator nani?
Na wapa hapo wewe Mafioso unakuwa moderator hapo wewe Mafioso, wewe Mafioso unakuwa moderator.
Aris. Mafioso ndo anafaa kwelikweli, maana Mafioso anawajua kama Sama. Mafioso kiboko.
Summer Cliff ni moderator. Yeye yuko automatically moja kwa moja siku zote. Nuru ni moderator. Nuru hivi hivi, Nuru umelala?
Mafioso ni pacha wa Sama, ukifungua tu mdomo ukiandika tu kitu umalizi sentence, unajikuta umeangukia kwa Nabii Tito.
Nuru umelala usingizi au? Ngoja au upo? Haya, twende. Okay, sawa.
Nipo, nipo, nipo.
Haya, sawa.
Dada Miriam bwana.
Nani
Hayaoni jamani, haya hivyo wanasemaga
okay, sawa. Miriam, Miriam nitumie ujumbe chini hapo, ni kuweka kwenye moderator. Miriam nitumie ujumbe wako chini hapo, na Mafioso pia unitumie.
Sasa mzee wa nyundo ameingia, nyundo zinaanza sasa.
Mafioso ni mzee wa nyundo. Mafioso ni pacha wa Sama, hawataki
Mafioso,
Mrisi wa Sama kabisa kabisa.
kujiba.
ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kabla sijatoka hapa, kabla sijatoka hapa, Mafioso nitumie ujumbe
Jamani, tutaptapu hapa chini, tutaptapu, tutaptapu. Kuna habari taharuki nzuri zinakuja, tutaptapu.
sawa. Mafioso nitumie ujumbe chini, Miriam nitumie ujumbe chini, Miriam alafu Nyamanyama nitumie ujumbe chini.
Taptapu, kaa kwa kutulia, taptapu.
Teddy Cruz wewe utakuwa ni moderator wa full kabisa ambao utakuwa unashusha na kupandisha. Tunaendelea hapo. Endeleeni, naomba ujumbe chini hapo nipandishe nani niweze kuwaweka kwenye nani afu mimi nitoke mara moja. Sawa, tuendelee jamani.
hayahuni hivyo wanasemaga haya, wanasemaje ile hayauni au wayauni kaka Nuru, kaka Nuru wanasemaje hivi?
Yao.
Hawa
Yawe.
Aya, Wayahudi.
haya wanasemaje?
Wanajua bana wao Wazanzibari bana, tuachana nao.
Amna, kuna hayawani, hayawani ya hayawani wakubwa kwa wadogo.
Hayawani, mtu asiokuwa na akili.
Ah, sio hawayuni bwana, sio hawayani, hawayuni.
Hayuni mpenzi, hayuni ni mpenzi.
Hawayuni bwana ni nani ya nini? Salamu ya Kristo. Mimi ndo nataka kumaanisha hivyo.
Sijui wallahi.
Naisikiaga isikiaga hawa sio hayawani, hayayu.
Ah, twende nalo jamani. Next ni nani? Mtu apige nondo, apige nondo hapo, twende nalo.
Nyama nyama nyama. Umekuwa kama Sama, lile neno la kunyukwa sasa hivi.
Sawa bana. Sawa na maneno yake akiruka nao unaanza kucheka tu mtu. Matondogoso.
Muda mzuri ndio ulikuwa tunahitaji sasa kusa mwage hizo documentary ya siri.
Ya, wanasema hawayuni watu wa Mungu. Ya kweli, hawayuni watu wa Mungu. Sahihi. Shikamoni kwa kubwa, shikamoni kwa dogo. Nilikuwa nimewamisi, nimewakumbuka familia yangu.
Yaani ulifungiwa, mbona ulikuwa upandi Mafioso?
Mnaendeleaje lakini? Ah, shida tu za hapa na hapa tu, lakini ipo okay. Ni matatizo tu yanakuaga sometime yanasovika, unarudi, sio mpaka ujiongee huko au upige makelele. Ah, mtoto wa kiume unatakiwa kazi tako, mtoto wa kiume unatakiwa upambane, sio shida tu kidogo ushakuja huku misaada, misaada, utamiminiwa shauri yako,
Dudu Baya anasema mwanamume mzima unasema maokoto na kumbe unaenda kuinamishwa.
utapigwa miti, utapigwa miti
Ila Dudu Baya mimi nampenda ziwafiche. Better watch your back.
kweli. Ya, unatakiwa tatu.
Kupiga nondo kiaina.
Nimeona ule mdada anaitwa nani ule ambaye waga anawaga na cheza cheza matako nje, anaitwa nani? Nimeona clip yake asubuhi imetrend sana.
Huyu Pipi Tilda analalamika simu yake.
Mshenzi sana ule mdada, afu
Sasa analalamika nini wakati anaenda kule kwa yule tondogoso yule?
Ngoja jamani, ngojeni kwanza kidogo.
Si alisema yule atawasaidia yule, mbona hawasaidii sasa?
Subirini kidogo. Nani kipenzi nyama nyama, tulia kidogo kwanza. Nakujua wewe ukianza kutiririka kuna deki ni balaa.
Naam, sawa, karibu.
huyo kaka Alice ushasemaga huo ugomvi wako huyu nyama nyama, sisi tunamtambua kama
Nani Miriam wewe Miriam Miriam wewe uko furu, alafu Miriam uko furu, alafu nyama nyama uko furu. Yaani mimi nimeamua kuwatandika tu furu hapo, mtajua wenyewe. Alafu Mafioso sijapata ujumbe wako chini. Sijapata ujumbe wako chini. Alafu na Ted Cruz naye uko furu. Kwa hapo nyinyi wote mnaweza mkashusha, mkapandisha, yani vyote mnafanya tu hapo. Umeona? Ehe, Mafioso tuma ujumbe chini hapo.
tayari.
Haya. Ted Cruz unanisikia? Anyway.
Halo, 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 mbona kimya kimya kimya, mbona mmepoteana?
Sawa, endeleeni.
Kulikoni, kulikoni, kulikoni?
Endeleeni, endeleeni.
Hatujapoteana, tuna seti mitambo sasa, tutaptapu.
Endeleeni.
Ndio, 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 nikiwashe, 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 maana
Bernard karibu jamani, samahani mtu hapa chini ambaye unamuulizia Dangwa hapa sio mahala pake.
naona
Hatuzungumzie hayo mambo sasa hivi.
hapa hatutaki mambo ya kuulizana hapa, hapa hatutaki mambo ya kuulizana
Hapa hatuulizani, hapa tunazungumzia tarehe 29 mwezi wa 10 2025 utatokaje?
hapa.
Tutaptapu huku tunasikiliza Bernard kwako.
Ambacho natakiwa mwelewe nyinyi wajumbe ambao mpo hapa, sisi ni watu ambao ni kwamba sasa hivi tunatetea haki za watu.
Tap tap.
Sisi ni mashirika yasiyo rasmi ya haki za binadamu, ndio sisi. Kwa hiyo ni kwamba kumtajataja mtu hapa kumpeleka mjini hapa tusiwe tunaacha, yaani kumtaja mtu kama una brand ya kama mjui kwamba mnafuatiliwa na watu wengi sana Watanganyika wengi, sema wengine tu unakuta hawawezi kuliposti na nini na kuonekana kwamba wana nani, lakini tunafuatiliwa sana sana sana. Kwa hiyo kutaja majina ya wajinga wajinga kuwapeleka mjini hapa pia tuache, maana kuna mwingine anataka aongee kule ili tuje tumtaje hapa ili aonekane kwamba na yeye ametajwa na wanaharakati. Hapana, sasa hivi hatutaruhusu kupeleka watu mjini.
Kuna haja hata kusoma hizo comment, yaani mkiona mnaipiga juu kwa juu, tunaendelea na mambo yetu.
Watu hapa sasa hivi ni kwamba ni Mo 29. Tulishasema kama kuna mtu mwenzetu hapa ambaye amepata tatizo anaenda kwenye DM kama Miriam, DM ya Nurubavazi, sijui Mafeso huko na taarifa na taarifa, afu baadaye tunakaa kikao tunaangalia namna gani ya kufanya, lakini sio kwanza oh sijui ni nini. Hapana, hapa sasa hivi ni uzinduzi umeshafanyika. Kinachotakiwa ni maandalizi kama kawaida, watu maandalizi ya uwepo ya vipeperushi. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Hayo ndio vitu vya kuweza kueleza kwamba mtu anakuja hapa anatakiwa aeleze, jamani, nembo ya vipeperushi tunaweka vipi, tunaweka vipi, sio uje ueleze. Tulisema wale wenzetu waliokufa kule Walisema endapo mimi nikifa kanyaga mwili wangu, pita endelea. Kwa hiyo sasa hivi na sisi naye, kwa sababu bado tujakomboa taifa, sasa hivi ngoja tuendelee kuonekana kama hatuwaoni, sio kwamba tunaumia, lakini na tunajali, sio kwamba hatujali, tunajali na tunataka watu wote wafike kwenye nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi. Tunataka wote wafike kwenye nchi ya ahadi, lakini kama ikitokea dharura njiani, basi hiyo dharura haiwezi tukasimama tena tukaanza kurudi nyuma. Inatakiwa sisi tuliopo tuendelee mbele ili paka tukomboe, maana mambo ni mengi, muda ni mchache. Tunaona kwamba kule mbuga zetu za wanyama na zenyewe ndio hivyo, imeonekana kama ni mbuga kama lile ni koloni la watu wengine. Watu wakiingia tu kama hivyo wanakufa. Mambo ni mengi huku kwenye mara, ukiangalia dhahabu ikitokea watu hawalipwi. Yani mambo ni mengi, sababu tunazo nyingi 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 za kuiongelea Tanganyika.
Naambiwa go live, lakini nafasi ya.
Kwa hiyo mtu, Tanganyika ni kubwa sana kuliko mtu. Tanganyika ni kubwa, ni kubwa sana kuliko mtu mmoja. Ni kweli tunapenda sana, tunapendana sana na tunaona uchungu, lakini sio iwe ndio habari sasa paka itutoe kwenye reli. Kama kuna jambo la msingi kabisa ambalo lipo habari ziweze nafikiri tutaweka utaratibu namna gani ya kuweza kusaidiana huko nani kwenye private tunapokuja hapa, lakini wewe ukija huku tu ambao hatukuonagi unapiga nondo hapa, unataka utuhamasishe si tuongee kitu ambacho ni kwamba wakati mwingine tumeshakielewa, unatutoa, unataka kututoa kwenye reli, hatuwezi. Na hii ni mifumo ya wale watu ambao waliosaliti mapambano, maana wao wamesaliti mapambano wakijua kwamba bila wao sisi hatupigi nondo, wale waliosaliti. Kwa hiyo saizi wanatengeneza machokolaa wenzao kuja humu kutubuguzi, kuturudisha nyuma. Mwenye mbona muongelei mtu fulani, mbona muongelei ili tutoke kwenye focus. Kwa hiyo pia sekunini tusome hizo, tusome hizi propaganda zao. Ni wale waliosaliti harakati ndio wanataka kutukwamisha ili ionekane, maana walipopewa hela wamepewa masharti kwamba kuonekana live zote hazisimami, maana wao ndio walikuwa wanaonekana. Wao walikuwa wanakuja humu na nondo za misisimko, walikuwa wanakuja na nondo za misisimko, lakini sio za kuelimisha. Kwa mfano mimi hawa wote hawa mimi nimewaelewa kwa kauli zao za misisimko zile basi, lakini walikuwa hawana nondo za kuweza kuelimisha kama jinsi tunavyoenda kuelimisha jamii na kuweza kunani kupambana, kuweza kuchanganua namna ya kuweza kuchanganua mambo. Kwa hiyo sasa hizi wao wanasema kwamba wao wameshatengeneza propaganda za sisi kutukwamisha ili warudi kule waseme, unaona sisi tuliwaambia bila sisi hamna chochote kile kitakacho. Kwa hiyo saizi wameshaona hii Mo 29 ina nguvu kubwa, ina nguvu kubwa huku mtaani, imeshaongelewa. Yani ile jana tu kuzinduliwa huku mtaani, saizi ndio habari jamani, watu saizi tena Mo 29 ndio habari.
Bernard, Bernard, samahani kwa kukuingilia, nataka nikuongezee pointi ili sasa hivi upite nayo hiyo.
Naam.
Umeongea pointi nzuri sana ya kuelimisha watu, waelimishe watu kwa nini yule kijana alikufa kwenye ile mbuga kule. Tayari ilikuwa watu wakipita kule wanaambiwa welcome to United Emirates. Kwa hiyo waambie kwa sababu gani ile ardhi tayari inasomeka kama sio yetu.
Ndio, umenikumbusha hilo.
Watanganyika lazima waelewe tunapokwenda.
Labda ngoja niliongelee tu kwa hapa kwa maana mimi nimeshalifanyia upembuzi yakinifu, upembuzi yakinifu.
Asante.
Unajua saizi elimu sio mpaka madarasani. Nyie ambao mmesoma, mimi hapa nimesoma elimu kidogo afu nilikuwa mtolo mtolo kule, nilikuwa nasoma shule na maembe kibao. Kwa hiyo muda saa ngapi natoroka naenda kula maembe nini nini na nini. Kwa hiyo hata mavipindi mengine nilikuwa sihudhurii, lakini saizi elimu napata kwenye AI, elimu bure ya bila karo. Nilikuwa na mdownload kumwangalia huyo Mwiba. Mwiba Limited ndio huyo, ndio anamiliki nani ya Ngorongoro. Ngorongoro yeye ndio anamiliki hiyo mbuga Mwiba, na huyu bana ni mmiliki, anamiliki kampuni ya Toyota. Haya magari yanayoteka watu haya, huyo bana ndio msambazaji wa magari ama Toyota, yani Toyota yote magari Land Cruiser hizo Toyota nini, yeye ndo anamiliki, anasambaza. Anaishi Texas, Marekani hapo. Yuko Texas huyo bana. Afu anamiliki timu ya mpira England. Kwa hiyo ni bana ambao ni kwamba mle ameweka Watanganyika wenzetu, amewaajiri mle, ndio hao ukiingia kwenye mbuga pale umekosea, ndio hao wamepewa. Yani wale wanatumika kuua kama jinsi enzi za wakoloni walivyokuwa wanawatumia wale manyampala kuwapiga Watanganyika wenzake, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo yule bana amechukua pale kitaru, anamiliki ile mbuga. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba watu wanakufa kwenye ile mbuga.
Watu wanafanya nini? Na kuna mwingine anaitwa, kuna kampuni inaitwa HOBC. Nenda kwenye mtandao Google download kitu kinaitwa HOBC, alafu eleza masharti ya mkataba na nini na nini, watakuletea pale. OBC iko chini ya Waarabu. Kwa hiyo hapa tuna Mwarabu, tuna Mwarabu, tuna
Ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri, subiri, subiri kwanza, nani Bernard, hebu subiri kwanza. Mara nyingi ujue sisi hapa sisi ni watu wote wenye akili, halafu tunataka live zetu ni live za watu wenye akili, sio kama yale matakataka ya CCM. Iko hivi, hiyo Google ambayo umenani, kuna kipengele imekudanganya na ni vitu, si kila kitu utakiamini kwenye Google, vingine vya uongo, sawa?
ndio.
Maana Google maanake vitu vinawekwa na watu, kwa hiyo vingine vya uongo. Iko hivi, kampuni ya Toyota kwa Tanzania kule inamilikiwa na Aga Khan Foundation, sawa? Inamilikiwa na Aga Khan Foundation ambao Aga Khan Foundation inamiliki Diamond Trust Bank, inamiliki Serena, jengo la Serena na eneo lake lote, inamiliki Gymkhana na hiyo Aga Khan Foundation na hiyo Toyota Tanzania Limited na pia inamiliki Diamond Jubilee Hall. Kwa hiyo huyu aliyekuambia kwamba Toyota yule jamaa sio inamiliki
Yeye anasambaza bana, nisikilize, ni kwamba hii taarifa sio kwamba mimi nalishwa, mimi silishwagi matango pori. Tundu Lissu mwenyewe alishaongea kuhusu kampuni ya Mwiba, huyu mmiliki wa Mwiba, yeye ni msambazaji wa Toyota. Nenda kamgugo, sio kwamba Google sio mtu kwamba na nani. Nenda kwenye Germany ambao Google ni kama dictionary, ni kama library ambayo inatunza kumbukumbu za mikataba yote iko mle. Na Tundu Lissu hili swala hata kabla ya haya mambo ya nani alishaliongelea muda kipindi amepita huko anafanya kampeni akakutana na hayo magari na nini na mle wakamhoji kuingia mle walimpiga mkwala Tundu Lissu, akaeleza kuhusu habari za Mwiba, habari za Mwiba, na mimi nilianza kufuatilia kipindi sana kwa huyu Mwiba, nilikuwa nafuatilia na nikaa nimerekodi tena ule ujumbe wa Tundu Lissu. Ningekuwa na nani ningeurusha kwenye Facebook kwa kipindi anaongelea Tundu Lissu kuhusu, ngoja nje niutafute kipindi anaelezea hiyo kampuni ya Mwiba. Kwa hiyo sio vitu vya kulishwa, ni vitu vya ukweli na hakika viko hivyo. Kuhusu huyu nani pale ni tenda anasambaza, ni kama amechukua ni agent anasambaza magari hayo. Nenda tu vizuri ukaangalie kama unaweza ukanani, kuna njia nyingi sana za kupata sasa hivi habari kupitia hiyo nani, vitu vinavyowekwa kwenye habari za watu kulishwa, kuna ni vitu vichache sana, lakini ukitafuta ukweli namna wewe mwenyewe unavyohoji, unataka kujua nini, jinsi wewe mwenyewe unavyohoji mambo. Kwa hiyo jamani, tuendelee kupambana. Kwa hiyo tuko kwenye wakati mgumu sana. Hii yote ni mikataba ambayo inasainiwa gizani, inasainiwa gizani, hailetwi bungeni. Mtu kama hivyo wengine walivyoenda kuzindua sijui nini huko Zanzibar, na utasikia hapo mara mikataba tena imesainiwa huko, mnacheza ngoma huku watu wanasaini mikataba huku mnafurahia. Kwa hiyo tuna wakati mgumu sana kuwatoa hawa watu kwa namna fulani. Alafu pili, tusiamini sana eti wazungu kuja kutupigania pia. Mimi hilo naliweka, tusiamini wazungu atapigana pale sisi wenyewe tutakapopambana ndani. Lakini tukisema kwamba mzungu, angalia Kagame pale ameanza kuwavuruga wale wanani, ameanza hapa nani hapa huyu hapo Kagame ameanza kuwavuruga lini pale pale nani Rwanda.
Constable Kenya